Na naibu rais Rigathi Gachagua amewahakikishia vijana nchini kuwa serikali imezingatia na iko tayari kutekeleza matakwa yao. Akiongea huko Mwea katika kaunti ya Kirinyaga, naibu rais wakati huo huo ametoa wito kwa vijana kusitisha maandamano yao ya kila wiki na kumpa rais muda wa kushughulikia matakwa yanayoibuka.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa vijana kusitisha maandamano ya kila wiki, akidai yameingiliwa na wahalifu wanaolenga kuathiri uchumi wa taifa. Akizungumza mjini Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa kusimikwa kwa askofu wa kanisa la Pefa Samuel Karimi, naibu rais alitoa wito wa kuwepo kwa subira miongoni mwa vijana, huku serikali ikichukua hatua kuangazia matakwa yao.
Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property.
Wakati huo huo, naibu wa rais amesema serikali imejitolea katika mipango yake ya utoaji huduma haswa katika sekta ya elimu, kilimo na ufafanuzi wa sekta zote za kiuchumi.
The president and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao.
Pia alitoa wito wa kuendeleza juhudi za kukabiliana na matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya katika jamii.
The war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on. And every county commissioner and his security team, if you don't do what is supposed to be done, we'll hold you accountable. Na mtu akikwambia ati hii vita imesimama na simu, mwambie hapana, andika barua. Mambo ya orders from above iliisha.
Haya yalijiri huku viongozi walioandamana na naibu wa rais wakitoa wito kwa bunge kuzingatia maslahi ya umma wakati wa kuwasaili wateule wa baraza la mawaziri.
Wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, msitake tuende maneno ya reject finance bill. Msiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, we una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa tunaleta mwingine.
Naibu rais pia alitoa wito kwa makamishna wa kaunti na wakuu wa polisi kuwapuuza wanasiasa wanaozua vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu, akisema ni lazima matumizi hayo yakomeshwe. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mongai.